Hili ni Gumzo la Mass TV na Assumpta Tumaini na Pervin Kemboi.
Mtazamaji, wasemao husema kualikae kajaza, ukichelewa atapunguza. Tumekujazia taarifa chungu nzima ndani ya Mass TV, nyota yako siku ya leo
Naam, bila shaka na akae karibu na moto huandaliwa wa kwanza. Mtazamaji, sisi tuko tayari kukulisha matukio na matokeo ya siku ndani ya Mass TV.
ndani ya Mass TV.
Taarifa kuntu, tendeti na za kuaminika kutoka vitongojini, mijini na hata vijijini. Lakini kwanza kabisa, vipasho.
Vipa barabara zote zaelekea upande wa Kiambu.
Nayo serikali imetuletea nyota.
AI yazidi kuingia katika vyombo vya habari.
Ndondi huku, ndondi kule, ndondi kila mahali. Na katika gumzo letu la leo, katika dunia ambayo habari zinasambaa kuliko ukweli, ambapo simu ya mkononi imekuwa studio na kila mtu anaweza kuwa sauti ya umma, swali linabaki: katika zama za AI, mitandao ya kijamii na vyombo vya habari tajika, ni nani tunayemwamini kwa habari?
Fanya utaguzano nasi, usukume harafa kwa 222333 au mitandao yetu ya kijamii at Mass TV, hashtag ikiwa ni AI na habari. Jina langu ni Pervin Kemboi.
Nami ni Assumpta Tumaini. Barabara zote zaelekea upande wa Kiambu ambapo michezo ya kuigiza inaendelea huku ikiwakutanisha wanafunzi kutoka taasisi mbalimbali.
Wanafunzi hao watashiriki michezo mbalimbali, kuigiza, densi na mashairi, na mwisho wa siku watafahamu nyota yao inang'aa wapi.
Na mtazamaji, tusonge mbele ambapo serikali imetuletea nyota, lakini hatujui ni nyota ipi Pervin. Kuna nyota ya asubuhi, kuna nyota ya jioni na kuna nyota za aina nyingi. Hapa Mass TV tuichague nyota gani?
Nyota ya asubuhi.
Na nyota ya asubuhi kwa sababu kama unavyojua wewe, hata siku njema huonekana asubuhi. Pervin, umewahi kuiona nyota?
Naam. Labda kama naota juu kiota unakuwa ndege kwenye kiota, hamna matata manake umenata usiyoyajua. Kwa wengi ni usiku wa giza.
Na mwanahabari wetu Pervin aliweza kuzungumza na mwanafunzi aliyefaidika na mpango huu wa nyota.
Kwa majina naitwa James Onunga. Nyota imenisaidia sana kwa sababu nilipata fedha za kuanzisha mradi wangu. Kabla ya hapo nilikuwa na wazo tu, lakini sikuwa na mtaji, na kupitia Nyota nilipata funzo ambayo yamenisaidia kujua jinsi ya kujipanga kibiashara. Kwa hivyo nasema asante Nyota.
Na mtazamaji, huyo ni James Onunga, mwanafunzi aliyefaidika na mpango wa Nyota, na serikali imeendelea kuwasaidia vijana Pervin kutoka umri wa miaka 18 hadi 29 na hadi 35 kwa walio na ulemavu, kwa lengo la kupunguza ukosefu wa ajira na pia kuwasaidia kifedha ili kujikuza kibiashara.
Safi kabisa. Tuendelee mtazamaji, teknolojia bandia maarufu kama AI imezidi kuingia katika vyombo vya habari. AI sasa ikitumika kuhariri habari na kuchambua taarifa. Vilevile imeweza kusaidia katika uzalishaji wa maudhui.
Wajua Pervin, AI imekita kambi katika sekta mbalimbali.
Naam.
Kwa mfano katika sekta ya muziki, wanamuziki sasa wanatumia chombo cha AI kuboresha miziki yao au kutengeneza nyimbo.
Katika pumzi hiyo hiyo ya AI, zana kama ChatGPT zinatumika sasa hivi ili kusaidia kufanya utafiti na kutoa suluhisho za haraka katika sekta mbalimbali, kwa mfano katika sekta ya elimu.
Naam.
Hata hivyo, AI yaweza kutumika vibaya ili kwa mfano kuibia mtihani.
Naam.
Hivyo wataalamu wanashauri kuwa AI itumike ipasavyo.
Wajua Pervin, AI ni kama gari.
Naam.
Ni wewe uingie ndani ya lile gari uliendeshe. Si kama walevi wanavyosema kwamba gari linajua nyumbani. Mtazamaji, tusonge mbele ambapo mitandao ya kijamii imebadilisha jinsi habari zinavyosambazwa. Habari sasa zinawafikia watu kwa haraka zaidi kuliko kwenye redio au runinga. Hata hivyo, kasi hii imeleta changamoto ya kusambaza habari kabla ya kuthibitisha.
Nami nakuunga mkono kwa sababu watu wengi sasa wanachapisha habari bila kufuata misingi ya uandishi wa habari.
Ndio. Ukiingia pale kwenye mtandao wa TikTok, nikupe mfano, utapata kila mtu pale ni mwanahabari, kila mtu ni ripota. Uje uchukue ipi, uiache ipi?
Lakini vyombo vya habari vya jadi kama vile redio na runinga vinaweza kuchelewa, lakini bado vinaaminika kutokana na taratibu za uandishi wa habari.
Naam.
Hivyo basi,
Hivyo basi mtazamaji, unahimizwa uthibitishe habari kabla ya kuzisambaza. Tusonge michezoni, kuna mchuano kati ya Mbavu the Destroyer na Majembe ambao nimeona pia Rais William Ruto ameweza kuingilia kati kama njia mojawapo ya kukuza vipaji kwa vijana.
naam,
Wewe Pervin, unaochukua upande upi?
naam,
Upande wa Mbavu the Destroyer au upande wa Majembe?
Tumaini, Weka mawe.
Naam. Niweke mawe.
Weka mawe.
Na mtazamaji, kabla tuondoke, turuhusu mimi na Pervin tusome jumbe mbili tatu kutokana na gumzo letu la leo la je, katika zama za AI, mitandao ya kijamii na vyombo vya habari tajika, ni nani tunayemwamini kwa habari? Naona hapa Modesta anasema Pervin, ukweli ni muhimu kuliko views.
Na vile vile hapa namwona Awiti the Black Cock akisema kwamba AI ni nzuri lakini isiandike habari bila mwanahabari.
Musiani pia anasema kwa utani kidogo, kila mtu ni ripota hata bila microphone.
Mtazamaji, katika dunia yenye taarifa nyingi, ukweli bado una thamani. Katika kasi ya teknolojia, maadili bado ni mwongozo. Sanaa inaendelea kuelimisha huku habari zikiwajibisha.
Kufikia hapo mimi na Pervin hatuna tunani, hata tukiulizwa hatuungami. Lakini kabla niondoke Pervin, niruhusu niwache na wosia unaosema kwamba maisha ni safari, na safari hii ndefu ni safari yenye changamoto na fursa. Unapoanguka simama, jikaze na usonge mbele, kwa sababu wewe una fursa ya kuwa bora kuliko jana.
Sadakta, safari hii ni safari ya usambamba na usambamba wa usafari. Jina langu ni Pervin Kemboi.
Nami ni Assumpta Tumaini.